Sifu Yesu Kristo. Karibuni katika kipindi chetu cha Maisha na Mungu, na mada yetu ya leo inazungumzia kukesha kiroho. Hakuna kulala kiroho. Katika maisha ya kawaida kukesha, kuna kukesha kwa aina nyingi. Kukesha maana yake kuto kulala. Kuna kukesha mtu anakesha anachati na simu. Kuna kukesha mwanafunzi anakesha ameweka maji ya baridi kwenye beseni ili asiweze kulala kama kesho kuna mtihani. Kuna kukesha mfanyakazi anamalizia kazi ili aikabidhi kwa bosi wake kesho yake. Kwa hiyo kuna kukesha kwa aina nyingi. Hata katika kukesha kiroho kuna maanisha kuto kulala katika Yesu, kuto kulala katika mambo mazuri ambayo tunayafanya. Kuto kulala maana yake tung'ang'ane na Yesu, tusibanduke na Yesu, tuwe pamoja na Yesu, tuwe na Yesu, tuwe kwa Yesu. Huko ndio maana ya kukesha. Kutokulala katika kutimiza wajibu wetu kama wazazi, kutokulala katika kutimiza wajibu wetu kama wanafunzi, kutokulala katika kuyafanya yale mambo mema kama Wakristo. Huko ndiko kukesha kiroho. Kwa siku hii ya leo tunaalikwa kwamba tukeshe kiroho, tukeshe kiimani, tusilale kiimani. Padre mmoja alikuwa na waumini wake walikuwa wamefunga novena kwamba baada ya siku 9 wapate mvua katika hicho kijiji ambacho kulikuwa hamna mvua. Ilipofika siku ya 9 walikuwa wakisubiri mvua inyeshe. Walikuwa wanamaliza na misa, wakaanza na maandamano kuingia kanisani. Lakini kila mtu alikuwa anaangalia nje kama je, mawingu yamebadilika, itanyesha mvua? Na muda wa mahubiri ulipofika, padre akawaambia, ndugu zangu, mbona mmekosa imani? Mbona mvua haijanyesha? Lakini kabla hajamalizia, mama mmoja akasimama kwa ujasiri akasema, tumefunga hii novena pamoja. Kwa hiyo kama mvua haijashuka ni sisi sote hatuna imani. Lakini wakamuuliza, kwa nini unasema hatuna imani? Huyu padre akajibu ya kwamba hatuna imani kwa sababu katika maandamano, na ukiangalia kila mmoja wetu hapa aliyepo hapa, hamna hata mmoja aliyebeba mwamvuli, akimaanisha kwamba mvua itanyesha, kwamba hatujakesha kiimani. Kwa hata pia katika maisha yetu ya kiroho tunatakiwa tukeshe pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Tukeshe kiimani, tusibanduke kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tusibanduke katika imani yetu, tusibanduke katika Ukristo wetu. Hilo ni jambo la muhimu sana. Adui wa kukesha ni nani katika maisha ya kawaida? Adui wa kukesha ni usingizi. Na adui wa kukesha katika maisha ya kiroho ni nani? Adui wa kukesha katika maisha ya kiroho ni dhambi. Tiba katika maisha ya kawaida, mtu akiwa na usingizi atatembea atoe usingizi, atajimwagia maji autoe usingizi. Katika maisha ya kiroho, tiba ni Bwana wetu Yesu Kristo. Tiba ni sakramenti. Tiba ni kwenda kwenye maungamo. Tiba ni kumpokea Yesu mara kwa mara katika Ekaristi Takatifu. Tiba ni kufanya matendo mema. Kwa tutafakari hiyo kwamba kukesha kiroho manake kuto kulala katika imani, kuto kulala katika mambo mema, kuto kubanduka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kuto kuachana naye, kung'ang'ana na Bwana wetu Yesu Kristo. Tumezoea kusikia hakuna kulala mpaka kuna kucha, lakini tunapoambiwa tukeshe kiroho manake hakuna kulala mpaka mbinguni, hakuna kubanduka kwa Yesu mpaka mbinguni, hakuna kutoka katika imani mpaka mbinguni, hakuna kujiingiza katika mambo ambayo hayatupeleki katika utakatifu mpaka mbinguni. Kwa hiyo ndugu zangu, tukeshe kiroho na kutakia siku njema na Mwenyezi Mungu akubariki.